Moja ya mikakati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha kuwepo kwa ongezeko la walimu wa masomo ya sayansi ambayo yanahusisha masomo ya hisabati, kemia, biolojia na fizikia. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho ni sehemu ya taasisi za serikali imeanzisha programu ya kusaidia kufundisha masomo ya hisabati na sayansi ambayo inahusisha shule nne za jijini Dar es Salaam na kuhusisha walimu 16 wa masomo hayo ya sayansi. Shule hizo ni Manzese, Yusuf Makamba, Mugabe na Salma Kikwete. Kaimu naibu makamu mkuu wa chuo utafiti Profesa Nelson Boniface anaelezea kwa kina.
Siku ya leo tulikuwa tunafunga programu ya kufikia vijana wanaosoma masomo ya sayansi katika shule mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tulikuwa tuna vijana 16 ambao ni walimu wetu tuliwapeleka kule kwa ajili ya kufundisha masomo ya hisabati na sayansi. Programu ile ilikuwa ni ina mafanikio makubwa. Katika tumeona leo amehudhuria waziri wa elimu Amin Samani, afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na wale vijana ambao tumewapa vyeti. Hii shughuli ina umuhimu katika chuo kwa sababu ni mojawapo ya nguzo muhimu kwa maana ya kufikia jamii, kutoa huduma. Sasa tunaona kuna upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi na hisabati hapa nchini. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumeweza kutuma vijana wetu ambao wamemaliza na kupata maksi za juu kabisa kuweza kusaidia baadhi ya shule za kata nne zilizoko hapa karibu na chuo chetu. Kuna shule ya Salma Kikwete, kuna shule zingine ambazo waandishi wa habari naomba uziweke pale kusudi watu waweze kuzisikia. Na katika hizo shule tunategemea ufaulu wao vijana utaongezeka kwa maana upungufu wa walimu katika shule hizo katika masomo hayo niliyoyataja unasababisha vijana wetu kutokufanya vizuri. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiko na jukumu la kutoa huduma kwa jamii kwa njia ya kutoa elimu sehemu ambapo kuna upungufu na kwa kujitolea. Au vijana hawajalipwa pesa kwa maana ya mshahara, lakini walikuwa nauli tu kidogo na wamejitolea kwa sehemu kubwa, na hii ni juhudi ambayo inatakiwa kuungwa mkono na wadau wengine wa elimu hapa nchini. Tumewaelekeza waweke kwenye bajeti. Wasipoweka kipengele hicho kwenye bajeti, unakuta utoaji wa elimu kulingana na utoaji wa pesa kulingana na taratibu za kifedha nchini inakuwa ngumu. Kwa hiyo wataweka kwenye bajeti, na sisi tuko tayari kuongeza pesa kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii katika kufundisha vijana wetu katika masomo ya sayansi na hisabati.
Programu ya kusaidia kusupport masomo ya sayansi katika shule za sekondari. Ni programu ambayo ina miaka 2 sasa, tunaenda mwaka wa tatu, na ilianza rasmi mwaka 2021. Na ilivyoanza tulianza na wafanyakazi, naweza nikasema ni graduates 16 ambao walifanya kwa miezi 3, na baadaye tukaendelea na hii program kwa mwaka 22/23, tukapata pia naweza nikasema ni volunteers, walimu wa kujitolea ambao pia wamefanya kazi hii ya kusupport masomo ya sayansi ikiwemo hisabati, fizikia, kemia, biolojia katika shule nne ambayo ni Yusuf Makamba, Salma Kikwete, Mugabe na Manzese. Na programu hii kwa kweli imekuwa ni programu ambayo tunaweza tukasema imesaidia sana katika kunyanyua masomo haya ya sayansi. Masomo ya sayansi ni masomo ambayo kwa kifupi ni masomo ambayo yanaogopwa sana na wanafunzi. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam programu yake hii imeanzishwa mahususi kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kuwainua katika masomo ya sayansi ambayo kwa ujumla wake yamekuwa na ufaulu mdogo sana. Na kwa kipekee naweza kusema kwamba walimu wenyewe wameshuhudia kwamba ni program ambayo imeongeza ufaulu katika shule za sekondari, imeongeza usaidizi katika shule za sekondari na ufaulu umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaendelea na mkakati wa kuhakikisha kwamba programu hii iendelee na iendelee miaka hadi miaka. Ni kiasi tu cha kuhakikisha kwamba tunapata financial support ya kutosha ili tuweze kuhakikisha kwamba masomo ya sayansi ikiwemo fizikia, biolojia, mathematics, ili kuweza kuhakikisha kwamba sayansi na tunavyoania kwenye nikasema tunavyoelekea kwenye uchumi wa kati, basi Viwanda ndio vinashika kasi na masomo ya sayansi ndio kipekee yanahakikisha yana mchango mzuri katika kuendeleza viwanda. Basi ni kwa kifupi ni haya tu ambayo naweza tukasema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinajihusisha na jamii katika kutoa msaada katika masomo haya ya sayansi. Mwendelezo wake ni kuhakikisha tu kwamba masomo haya yanaendelea kupata support na kuhakikisha kwamba tunapata hao wanafunzi ambao wamemaliza, graduates ambao wamemaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kuwapa uwezo wa kuweza kuendeleza hayo masomo katika hizo shule za sekondari. Na mwendelezo wake mkubwa zaidi ni kupata tu support ya kifedha ambayo inaweza kusaidia kuhakikisha kwamba hii program inakuwa.
Programu hii ilianzishwa mwaka 2021, mwaka wa masomo 2021 2022, baada ya kuona hitajio la walimu wa masomo haya ya hisabati na sayansi kwa nchi nzima, shule za sekondari nchi nzima. Lakini kutokana na ufinyu wa bajeti tukaamua kuanza na shule zilizo jirani na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambazo ni shule za Manzese Sekondari, shule za Mugabe, Yusuf Makamba na Salma Kikwete. Na kwa kuanzia programu hii tulianza na walimu 16 tukipeleka walimu wanne wanne katika kila shule, na tulipata ufadhili kutoka ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye koleji yetu au ndaki yetu ya sayansi asilia na tumizi, na ufadhili ulikuwa ni wa miezi 3. Kwa hiyo ilikuwa ni ufadhili wa muda mfupi na programu ikaenda kwa muda wa miezi 3. Kwa bahati nzuri, kutokana na baada ya kumalizika kwa awamu hiyo ya kwanza, kutokana na faida zilizopatikana katika awamu hiyo ya kwanza, matokeo chanya yaliyopatikana kuwepo kwa programu hiyo, basi chuo kikashawishika tena kufadhili mradi huo, lakini mara hii ufadhili ukitoka ofisi ya makamu mkuu wa chuo Profesa Anangisye kwa kushirikiana na ofisi ya naibu makamu mkuu wa chuo utafiti, tukapatiwa tena ufadhili kwa ajili ya kuendelea na programu hii ya awamu ya pili, ambao sasa tulipata ufadhili wa miezi 6 ambao ilianza Septemba, na leo hii tunasherehekea au tunafanya hafla ya kumalizika kwa awamu hii ya pili. Kwa kweli awamu hii ya pili na lakini pia ikiwa imewekewa msingi na awamu ya kwanza, programu hii imekuja na mafanikio makubwa sana. Tumepata hata kupata ushuhuda kutoka kwa walimu wakuu wa shule husika waliofikiwa na mradi huu kwamba mwanzo kabla ya programu hii kufika ilikuwa hata ile hamu ya wanafunzi kuchukua masomo ya sayansi ilikuwa haipo, kiasi kwamba ilikuwa wanafika mpaka form 4 na wanafunzi 16 wanaomaliza. Lakini baada ya kwenda kwa programu hii sasa wanafunzi wanaopenda sayansi wameongezeka kutokana na kuona kwamba wanafundishwa na wanachofundishwa ni kizuri, lakini pia kupata mifano mizuri kutoka kwa walimu wale ambao tunawapeleka walimu wa kujitolea. Kwa hiyo sio tu katika kushahijisha wanafunzi kupenda masomo ya sayansi, lakini pia programu hii imepunguza mzigo kwa wale walimu wanaofanya kazi walioajiriwa wa kudumu katika shule husika, kwa sababu walimu tunaowapeleka hawa kujitolea wanafanya kazi zote ambazo mwalimu wa kawaida anazifanya, ikiwemo kushika zamu, ikiwemo kusahihisha mitihani na mambo yote ya kiuongozi. Lakini pia imewezesha kupunguza F katika masomo haya ya hisabati na sayansi ambao kulikuwa zinapatikana F nyingi. Lakini uzuri zaidi, kwa mara ya kwanza shule hizi, kwa mfano kama shule ya Mugabe imeweza kutoa A za kutosha za biolojia, lakini pia shule ya Salma Kikwete zimekuwa zikitoa sasa A za kwenye mathematics, kwenye chemistry, vile vile kwa shule ya Yusuf Makamba. Kwa hiyo ni kwenye ufaulu umeonekana matokeo chanya, lakini vile vile katika kumpunguzia mzigo mwalimu, lakini vile vile katika kuwashahijisha wanafunzi kupenda masomo haya ya sayansi. Kwa hiyo kutokana na matokeo haya chanya tunazidi kuhamasika na kuona umuhimu wa programu hii, na sasa tunajipanga kwenda kuanza awamu ya tatu ya programu. Kwa hiyo tupo katika mikakati ya kama leo tulikuwa na mgeni rasmi katika hafla yetu hii ya ufungaji ambaye ni Mkuu wa chuo amewakilishwa na naibu makamu mkuu wa chuo utafiti, naye amekubaliana na sisi umuhimu wa kuendeleza programu hii na ametupa ushauri kwamba tuweke kwenye bajeti zetu ili iwe ni sehemu ya utaratibu rasmi wa chuo na iweze kupangiwa bajeti yake. Na sisi tumejipanga kutekeleza hayo ili programu hiyo endelevu, lakini sio tu ishie kwa shule nne za hizi ambazo tumeanza nazo, ikiwezekana shule 25 zaidi, na ikiwezekana iende nje ya mkoa huu.
Kukutana na programu ambayo kwa kweli kwangu mimi naona ni nzuri mno na sijakutana nayo mahali popote, pamoja na kwamba nina miaka 33 kazini, lakini sijakutana na kitu kizuri kama hiki. Kwa jinsi hiyo, nitumie fursa hii kwa niaba ya mkoa, kwa maana ya afisa elimu wa mkoa, lakini pia katibu tawala wetu wa mkoa, ni washukuru sana waanzilishi wa programu hii, lakini pia wafadhili, wale walioanzisha, lakini pia wafadhili ambao kwa namna ya pekee wameweza kufadhili na hatimaye tumekuwa kama ambavyo tupo sasa tunalizungumzia hili. Sote ni mashahidi kwamba tuna changamoto kubwa mno, na si kwa Dar es Salaam tu, ni nchi nzima. Kule nilikotoka Singida, huwa mara nyingi tunasema Singapore, yaani changamoto ni kubwa, ni kubwa sana. Shule nzima unakuta hakuna mwalimu wa sayansi. Wakibahatika kupata mkombozi waliomaliza form 6, mmoja wawili ndio wanatumika angalau kidogo kupush. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi changamoto ilivyo kubwa ya walimu hawa wa sayansi, ambayo pia tunaona wenzetu walijitahidi kubadilisha, wataalamu wanasema kubadilisha mindset, wakawa wabunifu, wakafanya utafiti, then wakaona wakae wabuni programu hii ambayo tumeanza nayo, na kwa shule nne si chache, walimu 16 si wachache. Tunaona kwamba ni wachache, tunatamani, si unajua tena lazima uombe tena na tena na tena, lakini kwa mwanzo huu ambao tumeupata kwa wenzetu hawa waliobuni, waliofanya utafiti na hatimaye wakaja na programu hii, ni msaada mkubwa kwa hawa ambao tayari mafanikio tumeelezwa hapa. Tayari ni chachu hiyo, na ambayo tunategemea pia kwamba tutaendelea. Sina mashaka kwamba tutarudi nyuma.
Basi hii programu isiishie hapa, yaani iendelee tena kwa sababu ni nzuri sana. Kwa mafanikio ya darasani ni makubwa. Sisi Salma Kikwete tumepata mafanikio makubwa sana kupitia hii program, japo ni ya muda mfupi, lakini imetusaidia. Kwa mfano tu mzuri katika masomo ufaulu, kwa miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunapata changamoto kwenye masomo ya science, lakini kwa mfano kwa matokeo ya mwaka jana ya mtihani wa taifa tumeweza kufanikiwa kwenye somo la biology, tumeweza kupata A takriban 8. Tukapata A hizo 8, lakini pia tukapata C za kutosha, lakini pia tukapata na A 3 za somo la mathematics.
Nimejifunza vitu vingi tofauti na nilivyokuwa teaching practice. Moja, manake ukiwa teaching practice hauna muda wa kutunga mtihani. Nimejifunza yani vitu vyote vile vya ualimu. Manake mimi nilikuwa ni mwalimu wa biology wa form 3 nzima, nimetunga mtihani, nimemark, nimefanya kila kitu kama mwalimu.
Serikali ingejaribu kukonsida watu ambao wanajitolea, kidogo inakatisha tamaa, maanake pale unajitolea unafanya kwa wito, alafu majina yanapokuja pale kwenye PDF unakuta haupo, kidogo inakatisha tamaa na kuvunja moyo.